Tatimu salihat thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha tukatamatisha kongamano hili fupi. Tuna imani kwa idhini ya Allah ujumbe umefika. Tumwombe Allah atuwafikishe katika matendo. Hilo ndo kubwa ambalo tutakana tumuombe katika matendo, ili athari za makongamano haya ziwepo, hata kama watasema wenye kusema, kwa sababu kusema ni wengi, lakini walishasema hata kabla hivi tukuwepo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Lengo la tangazo langu hili ndugu zangu ni tangazo moja kwa mawili. Kwanza, jambo la kwanza, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tulipofikia. Tuna makusudi kwamba da'wa yetu iende mbali insha Allah. Tuna makusudi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala da'wa yetu aipeleke mbali kwa taufiki yake. Tunamshukuru sababu za da'wa kwenda mbali tunaendelea kuzipata mpaka sasa. Nafikiri kwa wale ambao wana simu zao za tachi au simu ambazo zina uwezo wa Android na kuendelea, mihadhara hii yote ipo online. Kuna watu pengine walikuwa wanamsikia shekhe fulani, lakini wanaweza akawa tayari sasa hivi wanamuona, na si tu kwenye mihadhara tu, bali hata durusi zile kubwa kubwa sasa hivi zote ziko online. Ombi langu kwenu nyinyi wasikilizaji na atakayesikia hii tangazo, tunachokuomba kwenu ni ushirikiano. Ushirikiano huu uwe katika moja ya aina mbili. Unapokwenda kusikiliza au kutizama au unaposearch channel yetu ambayo inaitwa ADDA'WA, ukiandika YouTube A kubwa na double D mbili D D mbili, ukaweka kanaitwaje kale ka juu
Underscore.
So underscore na labda itakuwa ni underscore. Inaitwaje? Kuna kamkwaju fulani hivi, alafu wao alafu WA online TV sasa hivi unaipata kwenye YouTube. Sasa si muhadhara, lakini katika elimu ambazo tunaweza kutupeana katika hivi vitu vya electronic au kwa wasaili ijtimaia hizi, ili mtu aweze kuendelea kufika mbali zaidi, natakiwa wewe unayekwenda kutizama, kuna maneno pale yameandikwa subscribe, uyabonyeze yale, hawatakuuliza jina, wewe bonyeza tu. Lakini pia kuna alama iko hivi, pia ibonyeze. Ya hivi usibonyeze, iko ya hivi, ufanyaje?
Mwambie dole iliyosimama, sio iliyo
Dole iliyosimama, sio iliyolala, bonyeza. Zaidi kama una experience zaidi, unaweza ukaandika maneno yoyote, labda jazakumullahu khair au ujumbe umefika na vitu kama hivyo. Kama unaelewa zaidi mambo ya kimtandao, unaweza ukashika wewe mwenyewe ukabonyeza kwenye link na ukatuma kwenye magrupu ya wengine. Maana yake, mfano mdogo tu hapa kwenye kongamano, sina utaalamu wa kujua idadi ya watu, lakini tuko kati ya watu 250 kwenda juu, sijui kama tuko chini ya hapa. Hao ndio tuliohudhuria hapa, lakini uwezekano ndani ya masaa 24 dawa hii na kongamano hizi kuwafikia watu 5,000 ndani ya wiki watu 15,000 na kuendelea hadi milioni upo. Sasa wewe uwe sababu katika hao watu kufikisha nini ujumbe. Ndugu zetu, Allah walipe waloweka fikra hii wakafungua account inaendeshwa kwa gharama. Tukifika pa kuomba kwamba tunaomba mtusaidie katika jambo ambalo linahitajika, tutakwambieni, lakini kwa sasa hivi tusaidieni kutizama na kubonyeza alama ya maneno mekundu. Hicho ndicho ambacho tunakihitaji kwa sasa, ili hii dawa iende mbali. Kuna shekhe mmoja nafikiri Shamsu Ilmu kama sijasahau, katika kipindi chake cha TV Africa alikuwa anawahusia mashehe wengi, anasema sasa hivi jitahidini sana, kama ni una darsa pengine ni msikitini au ni kitu unafundisha katika jamii, mfano kama kongamano, jitahidi maneno yenu yasiishie kwa wale wale walioambiwa. Nyinyi sasa hivi ni watumiaji wa TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, mitandao mingapi? Mitano. Hii ni ima iwe sababu kwako kukuangamiza au kuwa ni sehemu ya kheri yako. Sasa hivi ndugu zangu katika imani, Watu wa kidunia, watu ambao wenyewe wanashindana dunia, wanatumia nguvu kubwa mno kueneza mambo hayo katika mitandao. Kauli ya moja katika wanazuoni anasema zahimu ahla albatil fil internet, wabaneni watu wa batili huko, yani wabaneni mpaka wakose upenyo katika nini? Nye, kuna mtu mko mbali, yeye anakubana, sasa na wewe mbane. Unambanaje? Wewe kama una maktua yako ya kheri iweke. Ukiona mtu kaposti upuuzi, una uwezo wa kusimamisha, jibu, mjibu, kwa sababu wataona watu zaidi na zaidi. Ukitizama kwenye mitandao ya watu wakubwa, unakuta mtu ana watazamaji bilioni 5. Watu bilioni 5 Tanzania tushapata idadi ya watu hao? Hapana. Na si tu kutizama, kadri mtu anavyoingia kutizama, kama analipa kwa dola kwenye nchi yake au kwa dirham au kwa shilingi au kwa kwacha, ndivyo mtu anapata malipo. Sasa sisi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunao ndugu zetu ambao wamejitolea gharama zao. Nitawaibia siri kidogo tu. Hapa tulikuja na line ya Halotel kurekodi hivi, tumefika huku changamoto ya mtandao imekuwepo, imebidi wahamie kwenye mtandao wa Voda. Tumenunua kifurushi sasa hivi 20,000. Wewe uliwahi kununua kifurushi 20,000? Vifurushi vyetu ni 5,000 umezidi, lakini wachache. Kama kuna mtu anunue 5,000 aseme kwa mimi nanunua 5,000. Ni 2,000, 3,000, 1,000. Kifurushi cha shilingi ngapi? 20,000 kimenunuliwa ili matangazo yote haya yaende. Sasa kuna mtu yuko mbali, wako nje ya nchi, watu wako ng'ambo ya dunia, wanafuatilia jambo ambalo limefanyika wapi? Hapa Kishanda. Kwa maana tusihurike na idadi au tusinyongee kwamba walikuwa wachache. Watu ni wengi, nyinyi hamjui. Kwa hivyo tunakuombeni muwe sehemu ya kutufikisha tunapotaka. Tunao ndugu zetu al-akh Abdurrauf Jamal meneja, tunaye meneja mwenzake Sheikh Mufakir imamu wetu, lakini pia tunaye ambaye ni mfadhili wetu, tunaweza tukamwita hivyo Bwana Swedi. Huyu mtu Allah amlipe na amfikishe mbali katika nia yake. Lakini nipo mimi mjumbe, sawa? Mimi ni mjumbe katika haya yote. Sasa kama nilivyo mjumbe, nimefikisha, mtunge mkono fityatun amanu birabbihim, vijana wadogo tu hawa ambao hawana wanachomiliki, lakini wenyewe wamejitolea katika hilo. Ukiweza kuwasaidia katika vifurushi, ukasema shekhe, mbona siku hizi sioni YouTube chochote, ujue ni vifurushi vimekwama. Ukiwa na uwezo wa kusaidia, saidia, lakini zaidi hapo ukitizama, fikisha kwa wengine na wengine. Nafikiri kuna hadithi ilisoma man sanna fil islami sunnatan hasanatan na kuendelea. Hii pia ni katika hivyo. Sasa simu izikwaje? Kwani Mtume alivyosema liyuballigha minkum ashahidul ghaiba, manake nini? Aliyeona amfikishie ambaye afanyaje? Hakuona. Au tuko wapi jamani? Au mtu atasema haikukusudiwa hivi. Njoo twende kuusuli sasa, tukwambie, tukuchambulie inakwendaje kitaalamu zaidi. Nafikiri mpaka hapa naomba tutosheke. Nukta ya mwisho ambayo sisemi kama ni tangazo, labda ni maneno ya ziada. Alhamdulillah, chuo chetu Umar bin Khattab radhiallahu anhu kinakwenda vizuri, tunamshukuru Allah na tunamwomba atuthibitishe. Huwa tuna masomo yetu ya muda, ikifika kama walimu wataona kuna haja ya kuwepo, tutakutangazieni. Sasa kwa kuwa Kishanda hatutorudi, mkisikia kwamba ipo, pupieni hizo fursa. Mwaka jana alhamdulillah, kwa ushahidi tuliopata kutokana na wazazi waliokuwa wameleta watoto, matokeo yalikuwa mazuri sana, bali kuna watoto walifika kwao wakasema, baba, mimi hunisomeshi hizi shule za kawaida kwa sababu nataka niendelee na mwenendo wangu wa dini. Sasa mzazi anamwambia mimi sina uwezo. Akasema basi kama sivyo, nihakikishie usomaji wa madrasa ya uhakika. Alhamdulillah, mpaka leo tunaona kabisa vijana wanaendelea vizuri. Kwa hivyo ikitokea tangazo litakuwepo, nyinyi watu wa Kishanda na viunga vyake na watakaona, basi wapupie hii khair. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum.